Wafuasi wangu wote hapa Jacaranda na Kenya mzima, hata huko US wanajua mimi engineer, mimi ni mtu wa serikali, na hakuna siku kama mimi engineer nimeshawahi wacha William Samoei Ruto, nimeanza kupiga siasa nyingine hapa Jacaranda, na hutawahi niona mimi nakwanga mwanasiasa ambaye kuna msimamo. Mimi si mwanasiasa kama Kalonzo Musyoka na wale wabunge wetu hawa hapa Jacaranda, wale wengine tunajua hapa. Mimi nataka niambie ndugu zangu, mimi nataka niongee na Mheshimiwa William Samoei Ruto ambayo ni mimi na support kama Engineer Kevin. Kuna wale wafuasi wako ambayo wanakusupport na waongei kwa media. Hao watu hawana ile nguvu ya kukuja kukufikia pale State House.
Yes.
Tunataka kusema ukweli hapa Jacaranda. Leo watu walikuwa na State House, hao ni watu wote walikuwa nakupinga. Hao ni wasangwenya. Mimi nitakuwa mstari wa mbele. Hiyo meeting yako ya leo ambayo ulikuwa nayo State House, hii hatujui kama mfuasi wako. Group wote ambao walikuwa hapa, hao wanakutusi asubuhi na jioni. Leo wamekuja, wamekula mchele yako bure na umepea 2,000. Mpaka hapa Jacaranda wameshindwa kukuja leo because wako na aibu. Hiyo ni tabia mbaya. Tumbo yao leo wakilala hapa usiku wanasema wamepewa sumu. Tunataka kama kuna function ya serikali ambayo inafanyika Kenya hii, tuna select wale wanafanya nini? Wana support government. Si wakora tumeona leo wameenda kazi nini? Ati Songa Songa ameamuka ataenda State House. Ati mjukuu. Ati Oria. Hiyo ni ujinga hali ya juu. Na mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Rais, hao watu lazima washikwe wawekwe ndani. Hiyo ni upuzi bwana. Hiyo ni upuzi. My friend. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, my friend. Mimi kama Engineer Kevin, mimi jana nilijua watu wanaenda wapi? State House. Mimi kama engineer nilijua kuna groups ambayo watu mama waliweka hapa Nairobi County. Na ilikuwa hiyo kitu ilikuwa inapitaka kwa governor na MCAs. Songa Songa na hii group yetu ya vijana hawana hata group yote hata ya kijiji. Hawana group. So tunataka hao viongozi wetu ambao wana select watu hapa Kenya mzima. Kama kuna watu ambao wana opposition, waende wakule opposition kivyao. Mimi kama engineer hautaniona niko opposition. Wacha wakule kivyao. Kama ni ya serikali, pia kama sisi kama serikali lazima tupate haki yetu. Hiyo mkutano ambayo ilikuwa State House, hiyo ni ya upuzi na wakora, hatuwezi tambua. Ati my friend, hii Kenya imeharibika wake Mungu. Ati hao ndio wanakuwa wanasema one term. Ati one term. Hao ndio wako mbele yangu kwa State House, mimi hata sijaenda. Speaker ako hapa, mtu wa serikali hajaenda.
No.
Hiyo ni ujinga bwana. William Samoei Ruto, wewe ni mheshimiwa rais, tumia akili yako vizuri because umesoma, wewe ni daktari. Wacha upuzi ya kutumika. Aladwa, wacha kuiba pesa ya wananchi. Pesa imetolewa State House, wapatie wale wanaenda State House. Pesa imepotea. Hakuna pesa wamepewa, wamepewa 1,000 ya transport na mchele. Alafu watara usiku ya leo wanasema kesho ati Engineer Kevin serikali yako imepewa sumu. Hatuwezi kubali bwana. Lazima sisi kama serikali, mimi kama engineer, mimi nitakuwa mstari wa mbele kutetea wale wanasupport serikali. Because kuna mandugu zangu wengi hapa wanasupport serikali. Wananiambia engineer, kwani sisi hatuendi na sisi tuko kwa serikali? Hao wale wakora wanatusi hapa Ruto Jacaranda usiku na mchana. Usiku na mchana. Kila saa. Juzi walikuwa wanataka kunikimbia pale chini. Hao ndio wako mbele wamekaa State House na koti. Tumbafu hao watu. Ati mandugu zangu wa Kikuyu wanasema ati Ruto one term, na leo lori yao ilikuwa paka ya waru. Wamejaza watu wameweka huko ndani. Kim alikuwa hapa. Kim ndio mstari wa mbele ya kupinga William Samoei Ruto hapa Jacaranda. Na wakina Chege, sijui mara wa Kamau. Hao mstari wa mbele ndio wamebeba watu wengi kutoka huko Kiambu.
Magari zote kutoka Kiambu huko Central imejaa State House. Bana, niliwaambia ndugu zangu hapa Jacaranda, mtumie nini? Akili. Alafu mnakuwa nasemanga engineer ni mjinga, hakuna kitu ambaye anajua. So umeona leo walikuwa wapi? So nyinyi mlikuwa hapa au walikuwa State House? Na nyinyi mnasemanga ati bwana tutumie akili. Siasa this time round, nilikwambia this time round kama siasa itakuwa ya ngumi na mkono.
Tusi Ruto.
Nikikuona mbali niko na ulikuwa unapinga serikali ni ngumi. Huwezi kulia mahali hujavuna. Lazima ukulie mahali ambapo ulilima na utavuna. Hiyo ni upuzi bwana. Eh? Kuna wale wa serikali wengi hapa hawajaenda. Hawajaenda. Simu yangu hata imeisha moto ya kupigwa simu. Ati ya serikali imebeba wakora wamepeleka State House. Wale wezi wanaenda Nairobi hii. Wale terrorists Al-Shabaab wanapanga maandamano.
What? Wow, order, order. Uko na evidence ya kuonyesha hao ni terrorists wewe? Terrorists. Usidanganywe na mwengo pale.
Wale wakora ambayo ndio wanapanga maandamano ya Gen Z Nairobi hii. Ndio leo walikuwa wanakula mchele ya serikali ambayo tume tax inatolewa. Ndio leo walikuwa wanafanya vitu zote vituko zote ya serikali huko ndani. Na hao ukifika asubuhi saa 12 naona kwa simu ati hao ndio wamekaa State House wanakula. My friend, hii Kenya imeharibika haki ya Mungu. Hatutakubali. Hatutakubali. Mimi kama mtetezi wa serikali na mafuasi wangu wako hapa wote, ati tuko nje. Kwani Kenya kuna cartels, Ruto kuna kazi ngumu. No, niliona mjukuu anasema Ruto 10 10 10 10 10 bila break. Oria leo ako wapi? Hata leo wameshindwa kukuja Jacaranda because wamefanya dhambi hata Mungu hawezi kubali. Mr. Speaker, ya mwisho nikimalizia, mimi nataka nimalize na hii mtu ambaye ni mkora ambaye yuko US. Wewe wacha kae tu kapige kelele huko US, lakini akikuja hapa Kenya tunamshika. Hatumuogopi. Gachagua tutakumshika wewe. Wewe kuja Kenya tutakushika. Hiyo puzi yako ambayo unaongea US, ongea na Trump, hakuna kuna Trump atakusaidia. Hapa ni Kenya, hapa si US. Sisi nilisema hapa Jacaranda, hatuwezi fanya na US, tunaweza fanya na Russia ama China. Hao ndio wameharibu Kenya hii, hao watu wa US. Utafanya na Korea, China ama Russia. Hata hii Kenya mzungu ameandika nani? Si hapa mzungu wa China, wa Hindi, ndio tu Kenya hii. Wazungu wakiandika watu wanataka wale wako na degree na masters. Watu nani wawili?
Eh? Na hii Kenya ni watu wawili wako na degree na master.
So mimi nataka nikwambie hapa. Sisi kama watu wa Kenya, mimi nitakuwa mstari wa mbele kusupport serikali hata kama sienda State House. Because najua mimi si sangwenya na mimi nakula haki yangu. Na mimi nasema na Wakenya ya ukweli. So hatuta threateniwa na watu kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni wale mtu ambayo sasa anangoja kifo yake. Alimpichiwa hata hawezi simama hata chief kitu yote ya serikali. Bahati yake alitengeneza pesa kaiba wakati wa Moi, ndiye anakula saa hii. So ache kuthreaten watu hapa Kenya ati anajaribu kuambia huko watu wa US ati, my friend. Rigathi Gachagua, wewe ukiingia airport tu pap tunakuweka ndani. Alafu wewe Osoi. Hata mimi pia nilikuwa former KDF. Na sijawahi sema hapa Jacaranda. So wewe umekuwa former KDF unakuja kupiga kifua. Tutakutana wewe mundu kumundu. Wewe wacha kuthreaten watu Kenya hii. Osoi hapa Jacaranda iko na wa polisi wengi na KDF na Recce Squad. Tuko hapa Jacaranda. So usikuje na ujinga hapa kama ati wewe ni mwanajeshi. Wanajeshi wa nini? Wewe kwe ndani, wewe uende kodi yako ukae huko kidogo. Thank you very much.